Siri na siri si ya watu wawili, siri zinatofautiana, siri zinaweza husiana na miko, ukatili, mahusiano, magonjwa, uhalifu, mauaji, ubakaji na kadhalika. Oh. Na jambo lolote likiweza ondosha amani linafanywa siri ili lisizue tafarani.
Mama mchungaji, mama mchungaji.
Mchungaji anakuita.
Ondoka kanisani, nitakumaliza we mama, nitakumaliza.
Naondoka, naondoka, nitasema.
Jamani, jana tumekula matembele. Leo tunakula mchicha. Ndani sitaki kulia kama mbuzi.
Kalokwa.
Huyu mama, huyu mwongo, huyu ng'ang'a. Jamani, kulikoni bosi wangu? Mambo mbona mambo ndo hivi?
Unajua shamba la watu tumeulizwa tunamaliza lini?
Lakini Msukuma anaga shida, hata tukimwambia tutamaliza hata kesho kutwa hatukataa.
Tukimaliza tunaanza kazi nyingine.
Yeah.
Tukipata yale mahela tunakwenda tunanunua vile vifaa vinavyotakiwa, dawa zako nini, nguo za baridi. Baridi imeanza hii,
Na mimi mgongo unaniuma sasa.
unaona. Sasa hivi wataka niachie mimi nikalime peke yangu.
Sinasema tu kwamba na mimi limgongo linaniuma.
Alafu mwanangu yani da, sijui nilikuachia nini kwa mama jamani kijijini huko bana, ndio unakandamiza unakandamiza. Hata ulivyokaa tu hapa mjini hata kugeuza geuza kidogo hapana.
Baby J. Yeah. Just like that. Hey, how are you?
Karibu sana. Pita wala usitengeneze, useme watakuja kutengeneza. Wapo vijana wengi. Karibu sana. Karibu.
Asante.
Brenda, habari?
Huyu nani?
Huyu ndiye mwanamke niliyezaa naye.
Wewe Robert, unasema? Mimi ni nani?
Umenisikia? Si umesikia Brenda?
Binti. Unaitwa nani sijui, sitaki hata kujua.
Twende juu.
Mimi ni mke wa Robert Harari. Robert, mimi ni mwanamke?
Twende juu.
Ah, tangulia mlango nakuja, ngoja kwanza niangalie mazingira.
Haya.
Upo Malkia wa Nyuki? Unaweza ukaniambia Vivian umefuata nini nyumbani kwangu? Brenda. Zile drama zako umenifuata nyumbani kwangu tena? Msubiri kwanza. Yaani hapa kuna swali la kuuliza kweli? Naomba kujua umefuata nini nyumbani kwangu?
Unaona unanicheka tena. Mbona mimi naongea vizuri tu kama wewe?
Unakandamiza kama mjomba wako kule kijijini. Sasa mwenzangu, hiyo ya kwenda kulima kweli kabisa, omba nguvu upate nguvu tukamalize. Mimi peke yangu siwezi, sio naniona siku hizi na mimi nilivyo eh?
Mimi ndo maana kila siku nakwambia nenda kawashitaki hao wenye lilo lidude lao linalokaa lina unguruma huko tupate mahera, we utaki.
Hao hao waache hao hao. Mimi nakwambiaje, siku baba Jessica akichukia, akija akisema ehe, mama ulisemaje? Namwambia wameninyang'anya kiwanja changu. Utasikia hao na mabati bati yao na matofali yao. Matofali kwanza watatuachia, tutajengea nyumba nyingine.
Ha?
Watafukuzwa hao.
Mama, umepata baba mwingine?
Ah, oh, baba Jessica humjui?
Basi ndo maana nauliza, unaweza kuwa umepata baba mwingine.
Kuna wewe. Nikipata nitakwambia bwana wewe. Ah, mambo gani unasema haya?
Aya basi ngoja mimi niendelee kuchochea.
Haya, chochea.
Chochea.
Hey, umefuata nini nyumbani kwangu?
Taratibu. We, sikiliza.
Umefuata nini nyumbani kwangu?
Usinipandishie sauti ka sidilia bama. Em, tulia kwanza. Unataka kufanya nini? Sikiliza nikwambie, maisha yanabadilika. Upo? Na kila mtu anakula kwa urefu wa kamba yake. Yule ni mwanaume. Yaani ni kitunguu kinaweza kuunga kila mboga.
Unataka kusemaje?
Ha? Blender yule na wa sasa hivi tofauti. Vivian yule na wa sasa hivi ni tofauti.
Yaani umekuja kwangu alafu bado unaniongelea nyodo.
Hey, kwanza sikiliza.
Kumbuka mimi ni mke wa mtu eh? Na ni mke halali wa huyo naye unayejiita wewe.
Aish! Mke kitu gani? Alafu labda nikukumbushe. Usiniite Vivian. Niite mama mwenye nyumba mwenye na hali zake. Mimi ni mzuri, ni mrembo, si kwa ajili ya hayo mawigi, kaweke kwenye matumizi yako. Upo? Robert hapa banduki. Mimi ndo Vivian mtoto wa mjini.
Unajua mama, nataka nikwambie kitu kimoja kizuri sana. Yale yote nimeyasikia. Na unajua duniani tupo kwa ajili ya ni mapito. Na hili lisikuletee shida sana sababu yule ni mpita njia. Amini ataleta mbwembwe, atarukaruka. Atarukaruka, lakini mwisho wake wewe ndio utabaki kuwa mama wa familia. Yaani ili sikutie unyonge, ni swala dogo tu. Yaani wanakujaga masuala kama haya hapo. Sasa unahuzunika vipi sasa? Unaliaje hapo namna gani?
Karoka, wewe hujui historia yangu mimi. Historia yangu mimi ni ngumu sana kwenye maisha. Nimepitia mambo mengi. Nimefanya kila kitu. Nimefanya uchafu wote unaojua Karokola mimi. Unajua nimefanya ushenzi wote wewe ambao unaujua wa msichana au teenager yoyote kuufanya. Mimi nilikuwa mshenzi wa washenzi. Lakini nimeamua kutulia. Nimeamua kuwa na mwanaume mmoja, nimeamua kuanzisha familia. Nimeamua kuanza maisha mapya na Robert. Mwanzo tulikuwa tuna mahusiano, baadaye tukaja tukaachana. Baadaye nimemuomba msamaha, nikaamua kushuka, nimeanza maisha. Leo Robert mimi ananifanyia hivi. Yaani achana na yale ambayo Robert anarudi amelewa, mimi na mimba ya kuzaa leo kesho. Leo analetea mimi mwanamke ndani na mtoto na mimi na mtoto.
Mama, hapo ndo unapokosea kulia. Najua hata sisi tulipokuwa kule kanisani tunafundishwa kuwa na moyo wa subira. Yaani mapito, kama nisikilize mama, nisikilize bosi wangu. Kama ulivyosema wewe ulipotoka kule ukaja kwenye upande mwingine, wanasema unatoka one place unakuja two place. Hii ni mapito tu ya kawaida. Utabaki kuwa mama mwenye nyumba tu. Sijui kama unanielewa. Atakuja na nani, atakuja na nani, atakuja na nani. Kama ulivyosema wewe si ulibadilika, ukatoka sehemu moja ukaenda sehemu nyingine. Basi labda na mzee Robert inawezekana ni mtu mzima, lakini yale ile njia hajapitia. Umeelewa? Sasa ninachokupa moyo mmoja au ninachokuahidi. Mama, kaza, kaza subira, kaza subira. Usikubali kulegeza. Usikubali hata siku moja kulegeza kuacha ndoa yako. Inaandikwa kwamba mwanamke mpumbavu ndo ataivunja ndoa yake kwa mikono yake. Kazana. Hapo hapo. Usikubali, utapita tu. Utabaki kuwa mwenye nyumba. Mama, namaliza kuangiza. Kaza.
Hebu shusha pumzi kwanza, yaani utulie kabisa, utakiwi kuwa hivyo.
Unafikiri naweza kutulia? Naomba nikuite kwa jina lako Madam. Madam Shakila. Maana nikisema hivyo nadhani utakuwa unakumbuka enzi zangu. Mimi naona ndoa imenishinda.
Siwezi kuishi maisha haya. Mimi kweli kufikia hatua naletewa mwanamke ndani. Tena ameingizwa na mabegi. Na huyo dada ananitambia kabisa kuanzia leo mimi nitakuwa usigeti. Unakumbuka nilikuja hapa nikakuuliza kabisa mimi mambo ya ndoa nitayaweza, ulinitia moyo. Yale maneno yako yale ndio yalifanya mimi nilikuwa nimejenga ndoa. Kweli mimi nafikia hatua, unakumbuka kwenye mimba mimi nakimbizwa na mapanga na nini vyote hivyo nilikuwa nimevumilia. Sasa hivi tena naletewa mwanamke. Kweli ndoa ndio na ya kwako iko hivi kweli baba mchungaji? Mimi imenishinda.
Mtoto naye wewe. Shughuli pevu. Hebu kaa kwanza upumzike.
Kwa kidogo.
Kidogo hiyo? Ah, sio kidogo bwana. Ah, kaa.
Ndio mnasahau na hela eh.
Hiyo amesahau hapo. Hizi hela ukizunguka humu ndani humu unaweza ukapata hata 200,000, 300,000. Pesa zinadondoka humu kwenye makochi humu. Kuna siku moja nimemuita kijana kuja kusafisha haya makochi, kasafisha mpaka jikoni kule amekota 200,000.
We.
Nani Brenda anamuuliza vipi? Haya madude mbona kayaacha hapa bwana? Ah. Hata sijui kaenda wapi huyu. Ah. Kwanza subiri. Kuchangamshe kidogo. Nataka upate vitu moto moto kwanza, uchangamshe huo mwili huo.
Mambo hayo.
Maana kazi yofanya sio ndogo. Hivi vitu chukua. Chukua. Nini? Nini? Umechoka? Cheers kwanza basi. Usichoke, usichoke, usichoke. Kwa sababu gani? Kazi bado ni ndefu. Safari bado ni ndefu. Ila kuna kitu nataka kukupa ili ujiamini. Sawa sawa.
Kitu gani?
Kuhusu humu ndani. Humu ndani amini kuwa wewe ndio mama mwenye nyumba.
Brenda,
Siwezi kwa kweli. Mimi nafikia hatua nanyimwa hela, napewa shilingi 2000. Mtoto basi okay. Anifanyie mtoto. Kwa maana alikuwa amenizalisha ili aje kunitesa. Kwa ndoa zote zinakuwaga hivi. Ananiambia kwamba kwenye mimba ulikuwa nakutesa, yaani kwamba mimi nilikuwa namtesa kwenye mimba. Nikamwambia ilikuwa sio mimi, ilikuwa ni mimba. Sasa yeye ndo kashikilia msimamo huo yote anaofanya kwa sababu ya eti mimi kwenye mimba anasema nilikuwa namtesa, nilikuwa kwanza hata mengine anaongea hata nilikuwa siyakumbuki yani. Kama nilikuwa mimi nayafanya.
nisikilize bwana. Maisha ya mwanadamu kila siku ni tufani, ni mapambano kila siku.
Mimi naomba baba yangu yani hapana, kwa ishakuwa dhoruba hii kwangu.
Brenda, kuna watu wako kwenye ndoa wanapita kuliko wewe unavyopita. Kwa hiyo kuna vitu vingine Biblia inasema ufalme wa mbinguni unatekwa na wenye nguvu. Kama hujateka hapa duniani, mbinguni unaenda kuteka wapi? Lazima upambane, uhakikishe lazima unashinda. Yaani mwanamke atoke huko nje asiyejulikana aje kutoa wewe kwenye ndoa yako, ni kitu kinachowezekana? Ukiondoka, ni nani atakuona kama wewe ni mshindi? Yaani kwenye vita lazima awepo mshindi na atakayeshindwa. Unakubali kuwa kwamba wewe umeshindwa? Lazima upambane mpaka ushinde.
Nadhani hujui mapito unayopitia. Hivi unaweza ukaamini mimi nishakushindia uji? Uji unaojua wewe nimekunywa uji na mnanyonyesha mimi. Na mtoto wangu nadhani unamjua. Hali chochote zaidi ya nyonya. Kweli hao ni mapita wanandoa wote wanapita kama mimi kweli. Wewe unanijua mimi vizuri. Upumbavu wote niliofanya mimi leo nimeamua kutulia. Kwa nini leo ni mtu ambaye nimetulia ananifanyia vita hivi?
Hebu acha hivyo vitu, twende kwanza ukapumzike, hasira ishuke, afu vitu vingine vitaendelea. Sawa?
Mimi mama mchungaji kwa kweli naona tena mama mchungaji mimi ndoa kama ndoa hivi baby. Mimi sitaki tena. Yaani nateseka mimi na mtoto wangu hivi kweli. Nahangaika. Mimi naona tu ndoa zimeshanishinda.
Wewe ndo muamuzi wa mwisho. Sawa sawa. Huyu uliyemkuta hapa nimekwambia ni mwanamke niliyezaa naye. Sawa? Yes. Nimezaa naye na yule mtoto unayemuona ni wa kwangu. Kwa hiyo asikusumbue.
Asa subiri kwanza Robert hapo.
Naam.
Huyo umezaa naye. Kwa hiyo unataka kuniambia hujawahi kuoa?
Kuoa niliishi tu na wanawake tofauti tofauti hapo mwanzoni, nikabahatika pia kupata nao watoto, lakini kuoa huyu nilimuoa kabisa. Lakini kichwa chake hakikuwa kizuri, ikawa kibovu kabisa. Ndio sababu ya wewe kuwepo. Kwa hiyo sitegemei kwamba na wewe utakuwa na kichwa kibovu. Sawa sawa.
Usijali.
Naomba unimiliki vizuri, uimiliki nyumba uenee. Sawa?
Mimi tena?
Tucheze kidogo, tucheze kidogo kidogo. Ya. Tucheze muziki gani?
Wote tu. Huwa hamna.
Kwa nini?
Mpaka mwingine.
Unataka upi bwana? Wewe unataka upi? Haya, huo.
Oh.
Sasa hizi mimi nitaweza hizi za vijana hizi?
Utaweza tu.
Unaona vijana wanapandisha hivi. Oh. Oh. Ah, sio hiyo. Sio hivyo. Niweke twist basi. Twist ndio nzuri.
Mimi mwenyewe siwezi.
Eh? Twist wote tunapenda twist. Sisi wote tunapenda twist. Vivian, pata vitu.
Vipi?
Safi, pesa kushinda.
Salama.
Shindaje?
Namshukuru Mungu. Ingawa pia kuna kitu ambacho nilikuwa na nahitaji tuzungumze kwamba unajua ukiwa mtumishi wa Mungu lazima ukubali wakati unafaa na usiofaa. Kiufupi Brenda na Robert hawako vizuri. Kwa hiyo nilikuwa natamani tofauti zetu tuziweke pembeni. Tujue jinsi gani tutaweza kusolve shida yao.
Hawako vizuri unamaanisha nini?
Hawaelewani tu, kuna tofauti, kwa hiyo ni vizuri tungeenda wote tukawasikiliza.
Jamani, haya si majaribu haya. Wewe nikimwambia kake, nikimwambia nunulia hata soda anashinda. Ehe. Mama, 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 mama. Mbona tunashtuana? Tusisishane.
Na kwa sababu Brenda yuko hapa, Kwa hiyo nilikuwa nakuomba sana, kesho asubuhi kabla hujaondoka tuzungumze naye na umsikilize, tuone tunawasaidiaje.
Sawa. Lingine?
Hamna kingine, nilikuwa nataka
Umesahau maagano eh?
mume wangu Kigan.
Hayo ni maagano. Sawa sawa. Ni nini?
Utulie. Mtu wa chezi ni kitengo chake. Muda wa cheti ni hela yake. Mama. Mama, mama. Mshahara. Kama mshahara ukichelewa shati lipo. Naitwa marupurupu haya. Mzee una kibinda mkole. Piga injini na kupiga jeki. Tunapeana kadi. Mama. Mama, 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 mama. Msimbazi. Bye. Goodbye. Goodbye.
Kwa hiyo Brenda, matatizo yako tumeshazungumza. Nimesikia kwa mama mchungaji kwamba lipo tatizo kwenye familia yako, baina yako wewe pamoja na mumeo, si ndio eh?
Tena kubwa tu.
Sasa kwa sababu ya tatizo hili ni kubwa, si dogo, ni jambo ambalo hatuwezi kusikiliza upande mmoja tu, kwa maana ya kwako au kwa mumewe peke yako. Kwa hiyo nafikiri tugawanye haya majukumu. Mimi nitamtafuta Robert aje ofisini kwangu, sawa sawa.
Sawa.
Nitazungumza naye, jaribu kumsikiliza na yeye, lakini nimwachie mama mchungaji azungumze na wewe, ili tukija tukiyajumuisha haya yote tunaweza tukapata jibu la uhakika kwamba ni namna gani tunaweza kusuluhisha hili jambo. Tumeelewana? Sawa mama mchungaji?
Sawa, iko sawa tu.
Sawa basi mimi ni kimbie kwa ofisini, lakini baadaye tutawasiliana. Sawa sawa. Aya.
Haya, kazi njema.
Siku moja moja huwa unakuja kanisani. Si ndio eh?
Ndio anakuja.
Aya.
Umeanza. Umeona mchungaji ametoka, unataka kunianzie utata wako nini?
Yaani mimi naona yani mama mchungaji utaniambia tu yale yale tu. Sasa unajua na mimi binadamu, nenda jamani, na mimi nachoka kibinadamu, nachoka jamani kuvumilia. Mama mchungaji, haya mambo ni magumu. Yaani unaniambia kwa sababu ndani hayajakufika hujayaona.
Nisikize Brenda.
Mimi mtoto wangu anaambia toa hicho kipana panya chako. Mtoto wangu amekuwa panya kweli jamani.
Brenda, usione mama zetu, wazazi wetu Wamekaa kwenye ndoa mpaka wanazeeka. Wamepitia vitu vingi sana. Na nguzo ya familia ni mwanamke. Mwanamke asiposimama tu ndoa imeishia hapo. Kwa hiyo Brenda, inabidi usimame kweli kweli mpaka tuhakikishe ili tunaweza kulivuka. Mwache huyu mwanamke anafanya hivyo anaofanya, lakini kwa kipindi kidogo tu. Kwani Robert hakumuona mpaka akakuoa wewe? Kwa unajipa pressure? Hebu tulia. Yaani mwanamke hutakiwi kuondoka nyumbani mwako, kwa sababu kama hivi umetoka, yeye ndo anajiona amejitawala.
Na nimewacha ndani.
Hutaki kuondoka, lazima urudi. Vita mwanangu havipiganiwi nje, vita vinapiganwa malangoni. Wewe umekimbia huko huko, unapiganaje hivyo vita? Mwanangu, tupigane mpaka tushinde. Tukirudi nyuma, hakuna mtu atakayeamini kama kuna Mungu. Hakuna mtu atakayeamini kama kuna kubadilika, kama kuna uokovu. Kushinda kwetu ni lazima. Sawa.
Haya, unanitia moyo lakini ngoja nijaribu tena labda.
Hamnaga kujaribu. Sema acha nifanye.
Vipi bosi?
Umefanya nini?
Nimefanyaje tena?
Umekuwa mwizi?
Mimi?
Umekuwa mwizi Kalokola?
Mimi bosi wangu tafadhali sana.
Wewe kunisearch mimi?
Siri za familia. Siri za familia. Siri za familia. Humu duniani kuna siri,